Niseme asante sana kwa wewe ambaye umekuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri hapa Uhondo TV, na umekuwa mfuasi wetu kuweza kutazama taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika pande tofauti tofauti za dunia. Karibu sana kwa taarifa nyingine zaidi ambazo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza. Mimi Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma kamera ni director Kevin Kimonga. Twende mpaka tamati ya taarifa hii ambayo nakuletea hivi sasa. Na taarifa ambayo niko nayo hivi sasa ni taarifa ambayo imekuwa kubwa kwa siku hapa leo, ikimhusisha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye taarifa zinaeleza ameweza kukamatwa huko nchini Kenya. Taarifa hii inasema kuwa Bwana Lema amekamatwa wakati akiendeshwa na mwanasheria wake katika mji mkuu wa nchi hiyo mjini Nairobi, na alikuwa amefuatana na mke wake pamoja na watoto. Polisi wa Kenya waliwakamata katika eneo la karibu kilomita 45 kwa maana maili 28 kutoka mpakani baada ya kutahadharishwa na wenzao wa Tanzania. Gazeti la Standard limeweza kuripoti taarifa hiyo. Mbunge huyo wa zamani anaripotiwa kukataa kutoa pasi yake ya kusafiria kwa maafisa wa uhamiaji wa Tanzania. Mwanasheria George Luchiri amenukuliwa na gazeti hilo akisema alitaka kumpeleka mwanasiasa huyo kwenye ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa UNHCR. Akinukuliwa katika moja ya gazeti huko nchini Kenya, Lema amesema, sasa hivi niko na mke wangu Neema, mtoto wangu wa kiume mwenye miaka 14 Albles Brilliance binti kitinda mimba wangu Terence, sijui kesho yetu itakuwaje, sasa natafuta hifadhi. Bwana Lema amenukuliwa na gazeti hilo akisema hivyo. Lema alikuwa miongoni mwa viongozi watatu walioachiwa juma lililopita baada ya kuitisha maandamano kutaka kufanyika upya baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 kuweza kufanyika, na wao wakiweza kuitisha maandamano kuweza kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 hapa nchini Tanzania. Kwa taarifa zaidi tutaendelea kujuza ni yapi ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na taarifa hiyo au kiongozi huyo wa zamani huko jijini Nairobi, kipi ambacho kinaendelea. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Kikubwa hakikisha uwe umesubscribe Uhondo TV, lakini pia unayo nafasi ya kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri, na sisi tupo hapa kwa ajili yako kupitisha kwenye hizo ambazo zinajiri kutoka pande tofauti tofauti za dunia.